Habari za wakati huu, karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Naam, karibu basi tuiangazie habari Tanzania hii leo ambapo tunaanza na taarifa inayomhusu Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amepokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kutoka kwa mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Damian Lubuva. Salum Mwenye Mkuu ameandaa taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Oktoba 29 mwaka jana, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilihitimisha kilichokuwa kikisubiriwa na mamilioni ya Watanzania kwa kutangaza matokeo ya kura za urais zilizompa ushindi mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Lowassa Edward Ngoyai, Chadema, amepata 6,072,848.
Ikiwa zimepita takribani siku 240 sawa na miezi 8 ya kuwa madarakani, Rais Dr. John Magufuli amepokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC, Jaji mstaafu Damian Lubuva.
Wengi wa watazamaji walitusifu na wakasema uchaguzi ulikuwa wa uhuru na wa haki na kadhalika. Kwa hiyo kwa hilo, kama kuna mwingine ambaye ana mawazo tofauti, hawa ni wachache.
Baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais Dr. Magufuli akapata fursa ya kuzungumza na wawakilishi wa vyama vya siasa pamoja na mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao.
Yapo tuliyoyaahidi kuyatekeleza kwa wananchi katika kipindi cha miaka 5. Nisingependa kuona mtu yoyote ananichelewesha kuyatekeleza hayo niliyoyaahidi.
Moja ya changamoto inayoikabili Tume ya Uchaguzi NEC ni kukosa makazi ya kudumu, na hapa Rais Magufuli anaagiza fedha iliyobaki kwenye uchaguzi mkuu uliopita itumike kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za tume hiyo.
Hivyo napenda kusema kama nilivyoahidi wakati wa tume mliponikabidhi hundi ya kurejesha bakaa ya shilingi bilioni 12, hiyo fedha bilioni 12 tutawapa Tume ya Uchaguzi ili mzitumie kwa ajili ya kujenga jengo lenu.
Jumla ya Watanzania walioandikishwa kupiga kura ni milioni 23,161,440 sawa na asilimia 96.9, ambapo wananchi 15,596,110 sawa na asilimia 67.34 walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi huo.
Na ndivyo ripoti ya uchaguzi mkuu wa 2015 ilivyoweza basi kupokelewa hii leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukran Tamim Adam kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeendelea kuwa katika mkakati wake wa maboresho ya jeshi hilo. Wanatarajia kuanza na maeneo yote yaliyoathirika kwa uhalifu katika manispaa ya Kinondoni. Je, ni maeneo gani hayo? Ungana na taarifa ya Ntibashima Edward inayosomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Kuanzia mawio ama machweo, nyakati za usiku na hata iwe dhoruba au mvua kubwa kunyesha, kazi kwao ni moja tu, kuhakikisha usalama wa raia. Pamoja na kuwepo kwa juhudi hizo, yamezuka malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi, na sasa jeshi hilo linakuja na mpango mkakati wa maboresho ili kuongeza ufanisi wake.
Katika mwendelezo wa maboresho ndani ya Jeshi la Polisi, kwa sababu mtakumbuka kwamba maboresho tulijikita zaidi kwenye mambo makubwa matatu. La kwanza kubwa ilikuwa ni usasa, kuhakikisha kwamba askari wetu wanafanya kazi katika mazingira mazuri, nyumba wanazolala ni nzuri, magari yao ya kutosha.
Katika mpango huo wa maboresho, jeshi hilo linatarajia kuanza na maeneo korofi yanayotajwa kukithiri kwa uhalifu katika manispaa ya Kinondoni.
Uwanja wa ofisi pale tunajua kuna tatizo, lakini mbaya zaidi kaka poa dada poa wako maeneo yale. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba hii mobile station lazima tutaweka maeneo haya kwa ajili ya kusaidia wananchi.
Moja ya malalamiko ya wananchi ni uwepo wa baadhi ya watumishi wa jeshi hilo kutokuwa waaminifu.
Wapo askari wachache ambao sio waaminifu, lakini waombe wana Dar es Salaam, nyinyi ndio mnakutana nao, nyinyi ndio mnafanya kazi nao, ni vizuri mkatupa taarifa. Wala askari wachache ambao sio waaminifu, tukipewa taarifa tutachunguza, tutachukua hatua.
Katika viwanja vya Biafra, manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, uzinduzi wa mpango mkakati wa maboresho ya jeshi hilo la polisi nchini utashuhudiwa ukiongozwa na raia namba moja wa Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Ni taarifa yake Ntibashima Edward kama ilivyoweza kuwasilishwa hapa na Godfrey Kusolwa. Shukran kwa taarifa hiyo. Dunia leo inaadhimisha siku ya wajane, wakati Tanzania ikabiliwa na wajane wenye changamoto ya ukosefu wa mahala pa kuishi. Ungana na Rahel Chizoza katika taarifa inayosomwa na Jacqueline Kombe.
Katika maisha ni vigumu kujua kesho yako itakuwaje. Wapo wanaoishi maisha mazuri, lakini maisha hayo hubadilika ghafla. Ikiwa leo ni siku ya wajane duniani, Clouds TV imeendelea kuangazia maisha ya Edna Bernardo, mama wa watoto 7, ambaye hana mahali pa kuishi na amejikuta akitangatanga usiku na mchana katika jiji la Dar es Salaam. Unaweza kujiuliza ni kwa nini mama huyu ana idadi kubwa ya watoto.
Nilizaa mapacha wawili mwanzo, mara ya pili nikazaa mapacha watatu, watatu wakanipa pacha moja, wakabaki na mapacha mawili. Na sasa hivi wako ustawi wa jamii wa wilaya Karagwe.
Bi Edna ni miongoni mwa wajane ambaye kutokana na kukosa nauli ya kurudi mkoani Kagera amekuwa akilazimika kulala nje.
Hata masirika, hata maofisi, naomba msaada wa nauli nirudi nyumbani. Watoto wangu ni watano. Mume wangu alifariki kwa ajali, aliangukia kwenye maji. Mimi watoto ndio nawalisha.
Baada ya hapo jana Clouds TV kurusha sehemu ya kwanza ya taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameguswa na kuahidi kumsaidia mjane huyo.
Kama kweli hana nauli, mimi nauli nitampa. Kama kweli hana nauli. Lakini kama anatumia kigezo cha kutaka kuonyesha kwa jamii na wasamaria wema kwamba ameshindwa kurudi kwao kwa sababu hana uwezo, ili aendelee kuombaomba, sidhani kama sheria itamwacha.
Tukishagundua ni mjane, tunaanza kuangalia kwa nini ameingia kwenye hiyo changamoto. Tunamfumbua kwanza macho, tunampa akili, tunampa maarifa kwamba kwa nini umepitia hii changamoto. Kama inatatulika basi tunamshauri.
Wajane wengi wamekuwa
Naam, na ni vyema pia jamii ambayo inakuwa inakutana nayo kuweza kuunga mkono katika kuweza kuwasaidia. Bunge limeendelea na vikao vyake mjini Dodoma, ambapo hii leo baadhi ya wabunge wamehoji namna serikali itakavyoendelea kusimamia mfumo wa kuwaadhibu watumishi wasiofuata maadili. January Risasi ameandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Wimbo huu hadi leo unawakumbusha waliozaliwa miaka 1970, ambapo baadhi yao walilala nje na wengine walijifungulia porini kwa kukosa huduma za hospitali wakati wa utekelezaji wa operesheni vijiji. Mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa anakitumia kipindi cha maswali kwa waziri mkuu kuhoji namna serikali itakavyoendelea kusimamia mfumo huo wa kuwaadhibu watumishi wasiofuata maadili.
Je, ni lini serikali itafanya mapitio ya sera, sheria na kubadilisha mifumo ili sasa wale wezi wote waweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria?
Serikali inaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaokiuka, dhidi ya wale wote ambao hawatumii vizuri madaraka yao, dhidi ya wale wote wanaojihusisha na vitendo vya rushwa popote pale nchini.
Je, ni upi mkakati wa serikali katika kuhakikisha mpango huo unafanikiwa?
Ili kuisaidia serikali kudhibiti tabia hii, sasa serikali kupitia bunge hili, waheshimiwa wabunge, siku zijazo mbili tatu zijazo mtapitisha mswada wa kuanzisha divisheni ya mahakama ya mafisadi ili kuweza kupambana nao.
Katika hatua nyingine, serikali imepitisha muswada wa sheria ya fedha, yani the Finance Bill wa mwaka 2016.
Ni taarifa ya Jerome Risasi
Toto tu hapo. Kusema ukweli, hakuna geti kabisa. Hivi manispaa kubwa kama hii inakusanya mabilioni ya mapato inakosa vipi pesa ya kuwa na geti zuri au hata kukarabati hilo lililopo hivi sasa? Mwewe anawaambia watendaji wa Ilala, kuweni na aibu basi, kuweni na aibu basi hata kidogo. Kama mmebweteka maofisini, tambueni kuwa ofisi yenu haina geti. Ndiyo, haina geti. Si mmeliona linavyolamba mchanga? Hilo hapo linalamba mchanga, tena linabugia vumbi kweli kweli. Mwewe anaondoka ofisini kwenu, lakini atarudi tena. Kutoka Ilala, mwewe huyo.
ni kutoka Ilala, tunaambiwa geti linaramba mchanga. Kazi kwenu viongozi, Mwewe ameonyesha na anaondoka zake. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.